Pia wenyewe wanasema misemo ya zamani kwamba ukimwona nyani mzee ujue kakwepa mishale mingi.
Kweli. Yeah.
Tunajua wewe safari yako tangu ulivyoanza mpaka hii leo kuna changamoto mbalimbali ambazo ulizipitia katika maisha ya muziki mpaka umekuja leo watu wanaimba nyimbo zako. Tuambie kidogo labda changamoto kadha wa kadha ambazo ulipitia na namna ulivyozikabili ili watu wajifunze kutoka namna ulivyozitatua.
Changamoto katika maisha ni nzuri kwamba zinakuimarisha, lakini changamoto moja kubwa ambayo niliziona kwenye kusali ya kuimba sorry, huwa ni suala la mahusiano ya kwaya na viongozi wetu wa kanisa pale parokiani, labda kwa mfano.
Mm. Mm. Mm.
Kuna changamoto kwa sababu unaweza ukawa kwenye parokia ambayo mna tuseme paroko ambaye anapenda kwaya kwa kweli.
Mm.
Changamoto inapokuja, anapokuja mwingine ambaye kwa kweli yeye mapenzi na haya mambo ya kwaya kidogo, unajua hiyo ipo ya nani, ni ubinadamu.
Mm.
Sasa mimi ambacho huwa nawasisitizia sana wanakwaya, unyenyekevu.
Mm.
Hii ni mamlaka ya kanisa, hata kama anawaambia msiimbe hapa au mnaimba, anasema anawastopisha katikati, ti tu msigombane na mamlaka.
Mm.
Yeye Mungu anajua mipango yake, kwa nini ameweka mtu kama huyo muweze kwenda vizuri. Ndio hiyo changamoto moja.
Okay.
Kwa hiyo utakuta moja ambalo huwa naliona kwenye misa tunapotunga nyimbo, tujitahidi tuepuke kutunga kama misa hizi zisiwe ndefu sana, na baadhi ya nyimbo ndani ya misa kama za maombi yasiwe marefu sana.
Mm. Mm.
Ni changamoto moja nitasema, kwa sababu mapadre wengine hakuvumilii, atagonga pale mbele kwamba basi basi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inabidi uwe mnyenyekevu, na ndio maana kitu kimoja kwenye utunzi wa nyimbo ambazo nimetunga kwenye ibada ya misa huwa najitahidi zisiwe ndefu sana. Kama ni maombi kawe kafupi.
Mm.
Kwa mfano maombi niwahi kutunga moja, twakuomba upokee maombi yetu, twakuomba upokee maombi yetu, full stop, kiitikio.
Mm. Mm.
Lakini unakuta maombi mengine yanaweza yakawa marefu.
Narudia rudia inaenda huko inarudia.
Sasa hiyo hata kweli wewe ungekuwa ndo padre altareni, kwa kweli inamchosha kiasi fulani.
Mm.
Kwa hiyo ndo changamoto. Sasa kwenye utunzi lazima tuangalie hilo kwamba sawa, mziki unakutawala unapotunga misa kama Bwana uturumie, lakini ujitahidi uone namna gani unaweza huo mziki wako usitawale ujumbe na ibada ikaonekana ni kero kwa wanaoenda kusali.
Mm.
Hiyo ni moja ya changamoto of course.
Sawa kabisa.
Changamoto nyingine kwenye mambo ya mziki, kwenye kwaya hizi tunapoimba, unakuta kwamba mahudhurio ya kwaya huwa ni changamoto kwa sababu mbalimbali. Mojawapo ni sababu ya kipato. Watu wengine hawana uhakika wa maisha.
Mm.
Ndio maana huwa mara nyingi nawaambia wanakwaya, jamani, kama ujitahidi upate kazi ili uimbe.
Mm.
Nawaambia mara nyingi kwamba huwezi ukakosa chakula nyumbani kwako ukarudi kwa baba paroko kwamba leo tumeimba vizuri baba, sadaka zitakuwa zimekuja nyingi, naomba nisaidie kidogo.
Of course.
Hawezi kukuelewa. Ile ni hela ya kanisa.
Eh.
Kwa hiyo wajitahidi kujitoa wanakwaya, watafute vibarua kazi, wasijali kazi nzuri, wajitegemee. Lakini vile vile kingine kwamba changamoto hiyo inakuja kwamba unakuta kwamba usipokuwa na uhakika wa maisha, hata kazi ya uimbaji inakuwa inaathirika.
Mm.
Tusiwe ombaomba labda. Kuna matokeo yake imetufikisha mahali baadhi ya watu wakisikia ni mwanakwaya wanadhani kwamba kwaya ni ya watu hohehahe, omba omba, ambayo sio kweli.
Mm. Omba omba.
Watu tuna elimu yetu, tuna kazi zetu. Kama akina Jerry yule kijana nyuma ni amemaliza degree yake pale IFM, akina Pasi wale wawili Lazaro na Fred wamemaliza nao degree zao, wanaendelea na maisha lakini na kumtumikia Mungu na inabariki.
Mm. Freddy.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu leo sina wasiwasi wa kwamba nitakula nini au nitakunywa nini au nitavaa nini.
Mm.
Wanangu wanaenda shule.
Mm.
Kwa hiyo nashukuru, lakini na kazi ya Mungu lazima ziende sambamba.
Lazima iendelee.
Ndio changamoto baadhi naweza nikasema kwenye swala la kwaya.